Kutokea of course Burundi, Bujumbura, anaitwa kutokea Rwanda, sio Burundi bana, kutokea Rwanda anaitwa Bruce Melodie. Big time sana kwake. Track inaitwa Abu Dhabi. Ukiangalia video ya track bana, moja ya mavideo vixen wa muda mrefu sana anaitwa Nai alikuwemo kwenye video. Ovyo, big time sana kwa Nai kwa kuonekana kwenye video. Of course, big time sana pia kwa kuhakikisha vizuri sana upande wa kimataifa. Nilikwambia leo tutapiga story na Janeth Soka, miongoni mwa waelimishaji kutokea Tanzania. Au bana. Sasa mimi nataka leo wasanii wetu bana, kuna mahara wanakwama. Janet leo akitupa somo, inawezekana pia ikawa ni nzuri zaidi wasanii wakajitambua vizuri. Au bana. Of course tuzungumze kuhusiana na jinsi ya kukubali uhalisia wako kama msanii. Mambo vipi Janet?
Safi, mzima.
Karibu kwenye show.
Nashukuru sana.
Hebu wanazengo wakujue kwanza vizuri. Mimi natamsha kijuujuu anasema eh?
Ya, kijuujuu.
Ah, okay.
Okay, nashukuru sana Swaiba kwa nafasi hii ambayo umenipatia.
Oh yeah.
Nashukuru sana kuwa mahali hapa na nina furaha. Kwa majina naitwa Janet Deo Soka. Kwa taaluma mimi ni mchumi lakini pia ni mtakwimu.
Okay.
Nje ya taaluma mimi ni mneni au tunasema mzungumzaji mbele ya hadhara, na kwa Kiingereza tunatumia public speaker.
Oh. Oh yeah.
Ya, mimi ni public speaker ambaye nimejikita katika maeneo mawili, kujitambua na maendeleo binafsi, na kwa Kiingereza tunasema self awareness and development.
Okay. Bwana noma sana. Self awareness and development. Au bana.
Yeah.
Ndipo ambapo mahara ambapo kakwama sana dada yetu ambaye anaitwa Janet. Au vipi? Nataka tuanze, ulianza mwaka gani kufanya kazi?
Nina mwaka mmoja sasa.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Bwana, big time sana kwako.
Nashukuru sana.
Before tujaingia kwenye mada yetu kubwa, nataka tuanzie pia kwanza kwenye taaluma yako. Kabla tujaingia huko.
True.
Ilikuwaje kwenye taaluma yako mpaka ukaambia bwana mimi nitakiwa niwe na hudumu huku na huko?
Okay. Nashukuru sana kwa swali zuri. Mimi taaluma yangu ni mchumi kama nilivyosema hapo awali, lakini pia ni mtakwimu. Na ukiangalia uchumi ni kutumia kile kidogo ulichonacho kwa ajili ya kujiendeleza au kupata manufaa. Hiyo ndio maana halisi ya uchumi, na kwa Kiingereza tunasema use of scarcity resources for maximum utility.
Oh yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ili utumie na uweze kupata, utumie kidogo na kiweze kukunufaisha, lazima ujitambue, unatumia wapi, unawekeza wapi, hicho kidogo bajeti yangu ni hipi. Kwa hiyo hichi ninachokifanya mimi naona kinaendana direct kabisa na taaluma yangu, kwa sababu ili mtu haweze kutunza kilichopo lazima kwanza yeye ajue amepata shilingi ngapi.
Oh yeah.
Unajua kwa maisha ya Kitanzania watu wengi wanajua wanapata shilingi ngapi, lakini hawajui wanatumia shilingi ngapi.
Oh yeah.
Ya, kwa unaweza ukawa na mshahara wa 300,000, 500,000, 600,000. Mfano una mshahara 300,000 lakini matumizi yako ni 500,000.
Bana we.
Kwa hiyo unatoka nje ya bajeti, manake unakopa, unaishi kwa madeni. Kwa hiyo kujitambua ni muhimu sana, kwa sababu kuna mahusiano ya karibu kati ya kujitambua, kufanya bajeti na ni uchumi.
Ah.
Yeah.
Bwana, ufafanuzi mzuri sana huo. Mimi niko na Eco Sanaa Terrace, niko na Sedea. Nataka nikwambie kitu kimoja kirahisi sana. Naelekea, tupo kwenye mwezi wa Kwaresima au vibana. Ikisha Kwaresima, sikukuu zinaanza pale. Utasikia watu wanaolewa, vikao vinaanza. Hasa kama vikao vimeanza bwana, ukifika Eco Sanaa Terrace kuna eneo zuri sana pale ambapo unaweza ukachili, ukaenjoy na marafiki zako, hususan kama mnafanya hivi vikao vya kupanga bwana kuelekea harusi ya mtu fulani. Tukae sehemu hii, mnakula upepo wa bahari mzuri sana. Njoo Mbezi Beach, mitaa fulani vya Shamatawa. Of course enjoy kuwa na sehemu nzuri ambayo unaweza kukaa chini na washikaji zako, mkaenda kupiga soda hapa na pale huku mkishare free wifi. Lakini pia kama unataka ofisi yako iwe sehemu tulivu sana, waone Sedea kupitia Instagram, wanatumia Sedea TZ. So check nao hapo, alafu uweze kupatiwa sehemu nzuri kabisa ya kufanya uweze kuenjoy na kufanya shughuli zako vyedi kabisa. Mimi nasema Tanzania niko na share story of course na Janet. Hem, twende kwa wasanii ndugu zangu hawa. Wasanii wengi sana wanalalamikaga sana bana. Utakuta msanii ana kipato kikubwa nini na nini. Of course tuanze kwa hawa wanajiita ma legend. Wameanza kuimba muziki muda mrefu, kuna wakati walikuwa na pesa, kuna wakati sasa hivi anakuambia mimi sina hata kitu chochote. Akiuma anaanza kumchangia. Na ushakutana nazo nyingi sana hizo. Msanii kujikubali kunaanzia wapi?
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa katika kujitambua ambayo tunasema self awareness kwa lugha ya Kiingereza, kuna kitu kinaitwa personality domain.
Yeah. Ndio.
Na katika personality domain kuna kitu kinaitwa interpersonal, lakini pia kuna katika interpersonal hapo ndani kuna kitu tunaita actual self na ideal self.
Okay. Oh yeah.
Nikiongelea actual self namaanisha mimi mwenyewe ninavyojiona. Kwa maana mimi nikiwa peke yangu, yale maisha ambayo mimi nipo, nikiachana na hivi social media, nikiachana nikija hapa, yale maisha ambayo najitambua mimi mwenyewe, sina gari, sina nyumba, labda sijafika sehemu fulani au sijapata hiki, hiyo ni actual self.
Ndio. Okay.
Alafu pia kuna ideal self ambayo tunasema watu watanionaje, nyie ambao mnanitazama mimi. Sasa hivi vitu viwili ukishindwa kuvicontrol ndo unaweza kusababisha matatizo.
Oh yeah.
Watu wengi wanaendeshwa na yale maisha ya watu watanionaje. Kwa hiyo yeye maisha yake jinsi anavyoendesha, anaishi ili kuwaridhisha watu.
Okay.
Unakuta msanii ana kipato cha kawaida, anapiga show ya milioni labda 2, 3, hayo ndo maisha yake.
Yeah.
Lakini ana ile tunasema ideal self. Mimi ni msanii, nina jina, naonekana kwenye TV, ninaanza kuishi maisha ambayo yako nje na uwezo wangu kwa ajili ya kuogopa watu watanionaje.
Yeah.
Mshaniona kwenye TV, mshanisikiliza kwenye redio. Mimi tena nitembee kwa mguu, ninanunua gari, kitu ambacho hakipo ndani ya uwezo wangu.
Bana we. Okay.
Kwa hiyo unaishi maisha ya kufeki. Kwa hiyo maisha yako, yani unapata pesa, ile pesa inakuwa ndogo, matumizi ni makubwa, pesa ndogo. Kwa hiyo unakuwa unapata unatumia, unapata unatumia, unapata unatumia. Kwa hiyo maisha yako unaridhisha watu wengine. Kwa hiyo unajikuta ile saving inakuwa ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata shida, hauna pesa. Kwa sababu lakini tukikuangalia maisha yako tu classic.
Bana we.
Unafanya vitu vya hatari, unaendesha gari nzuri, lakini mfukoni hauna kitu. Kwa hiyo ni muhimu watu kujua kutofautisha vitu viwili, actual self na ideal self. Ni muhimu we mwenyewe ujikubali maisha yako jinsi yalivyo, na maisha yanaenda kwa hatua. Huwezi tukakuona leo wiki mbili unataka uendeshe benzi, mara uende kwenye hama. Maisha ni mchakato. Kubali kupitia hatua zote taratibu taratibu, tutafika huko ambapo unatamani.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hapo hapo kwenye ideal self na nini umesema?
Actual self.
Actual self. Watoto wa mjini bana, ndugu zangu hawa wasanii wenyewe wanaita tunalinda brand. Brandi na hivyo vitu viwili vinaendana.
Vinaendana. Vinaendana na kuna mahusiano ya moja kwa moja. Unajua tunavyosema brand, tunajumuisha vitu vingi sana ndani yake.
Oh yeah.
Brand, kwanza brand, maana halisi ya brand kwamba watu wengine watasema nini ukiwa haupo, ndo maana halisi ya brand.
Okay.
Kwa hiyo kwenye brand, muonekano, sijui package yako, picha, yani kila kitu, yani kila kitu kuhusiana nawe ni brand.
Ndio. Okay.
Ile kila kitu haimaanishi utumie nje ya uwezo wako.
Oho.
Fanya kile ambacho unaweza. Yaani hatutaki kukuona picha zako zina furaha alafu moyoni una majonzi. Kitu ambacho watu wengi wanaishi humo. Unataka uwaonyeshe watu kwamba umeshafanikiwa, kumbe umepiga tu kidogo hatua, lakini haujafika kule ambapo unataka kutuaminisha.
Bado.
Maisha tuendelee taratibu, ukifanikiwa tutaona tu, sio lazima utumie nguvu kubwa.
Yeah.
Yeah.
Ukifanikiwa tutaona tu, sio lazima utumie nguvu kubwa, anatuambia Janeth Soka. Kuna kitu ambacho una plani maybe ungekuwa unapata semina ya kuzungumza na wasanii. Ungekuwa unazungumza kitu gani zaidi?
Kitu kikubwa sana ni kuhusiana kwanza na impact ya vipaji vyao.
Oh yeah.
Wasanii ni watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi na wanajulikana zaidi. Nadhani hicho ni moja ya sababu inawafanya wao wafanye vitu vingine nje hata bila kupanga, kutokana na wao kujulikana. Na umaarufu ukija ni mzuri, lakini pia ni mbaya ukishindwa kuutumia vizuri.
Okay. Oh yeah.
Lakini tukirudi kwenye swali, natamani ile watu kuwatambua, wainue vipaji vingine, lakini yani ile mentality ambayo tunaona nayo, ile perception ambayo si tunayo, waiweke positive kwa vijana. Kwa sababu kuna watu wanawatazama kama vioo, Kuna watu wanawaona kama watu wa mfano, na ukiangalia katika hili kundi la vijana chipukizi, kitu akifanya msanii mkubwa watu wanafata kwa sababu ni mkubwa. Kitu akifanya, hatumaanishi wasifanye, ila tunamaanisha wakumbushwe, yani tuwakumbushe kwamba kuna watu wanawatazama. Kwa hiyo hata kama wanafanya vitu vingine, kama vinawezekana kuhide, wafiche kwa ajili kuna watu wengi wanawaangalia. Lakini pia ule umaarufu ambao wanaupata naamini unawanufaisha, lakini pia waurudishe zaidi katika jamii. Kuna vitu vingi sana wanaweza wakafanya vikasaidia jamii.
Okay. Oh yeah. Kuna vitu vingi bana wanaweza wakafanya vikaisaidia jamii. Sawa. Mimi bado niko hapo hapo. Tunasema msanii anatakiwa ajikubali na ajue uhalisia wake kama msanii. Sasa hawa ndugu zangu hawa bana, kuna mtu anaweza kaa ajue uhalisia wake.
Uhalisia ambao tunauzungumzia hapo ni uhalisia wa history na maisha ya mtu. Hamna mtu ambaye tunafanana history hata siku moja. Tunaweza tukasoma shule moja, tunaweza tukakaa mtaa mmoja, lakini history yako haifanani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tunavyokuwa wote wasanii haimaanishi history zetu za familia zinafanana. Sasa hivi tuko hapa, kesho umetoka, umepiga hatua sehemu fulani. Kumbuka nyuma ulipotoka, kumbuka familia, kumbuka ule msoto, kumbuka nini.
Oh yeah.
Kwa vile vitu ukivikumbuka na ukaviishi, kuna vitu fulani utakuwa unavikataa mwenyewe, yani bila kukumbushwa.
Oh yeah.
Yeah.
Hawa ndugu zangu wasanii wanakataa vitu vyao, eh?
Hamna, tunakumbushana.
Experience yako kwenye hiyo kazi, unafikiri Tanzania hususan vijana wengi tunakwama sehemu gani?
Okay.
Mwaka mmoja sio poa ujue.
Yeah, of course. Namshukuru Mungu katika hilo. Vijana wengi tunakwama katika sehemu nyingi sana. Lakini ningependa kuongelea kwa uchache. Sehemu ya kwanza kabisa, vijana wengi hawajui wanataka kitu gani hasa katika maisha yao. Yaani mtu anaweza akakutafuta. Mimi sijafika mbali, lakini kuna hatua nimepiga kidogo. Mtu anaweza akakutafuta akakwambia, dada, naomba nisaidie kitu fulani.
Oh yeah.
Unaambia, naomba nisaidie, labda na shida ya kazi. Unamuuliza unataka kazi gani? Yoyote.
Okay.
In real sense, hamna mtu ambaye anaweza kufanya kazi yoyote. Hakuna. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe haujui unataka nini, mimi siwezi kukusaidia.
Oh yeah.
Lazima ujue unakitaka kitu gani haswa. Lakini tunaambiwa katika zile hustle na struggle usichague, lakini at least uweke vigezo. Unajua ukiwa haujui unaenda wapi, unaweza kupanda gari lolote. Mfano unasema mimi natoka hapa naenda Mwenge. Direction yangu najua nikitoka hapa napanda gari ya Mwenge naenda Mwenge. Lakini nikiwa sijui naenda Mwenge, nitapanda la huku Mbezi, nitarudi la Mbezi. Yaani hautaeleweka. Kwa hiyo cha kwanza kabisa vijana hawajui wanataka nini. Lakini ikitokea wanajua wanataka nini, sio wavumilivu katika kile ambacho wanakitaka. Wanapenda vitu vya haraka. Hakuna vitu vya haraka. Kila kitu kinahitaji muda, maandalizi, ufanye mistake, ujifunze, urekebishwe, ufanyaje mpaka ukomae katika hilo eneo husika. Sasa mwingine anaweza akafight kweli akapata nafasi, baada ya muda mfupi tayari anataka yani mwaka mmoja, yani ile miezi 6 kanunua gari, kajenga nyumba, sijui ana yani hivyo.
Oho.
Ni changamoto kwa vijana. Lakini kitu cha tatu, vijana hawaaminiki, sio waaminifu. Watu wanawaamini, wanawapa nafasi, wanawapa idea, lakini kufanya katika namna ambayo hanaaminiwa pia inakuwa ni changamoto.
Bana.
Kwa hiyo unaweza kuona wachache wanapata nafasi, lakini kutokana na ile sample ya wachache inasababisha wengine wanakosa kwa sababu wote wanaonekana ni sawa.
Oh yeah.
Na cha mwisho zaidi ambacho ni kikubwa ndani yake ni watu kutoishi bila malengo.
Okay.
Yaani kuna watu tu wanaamini maisha unakaa tu unaamini mambo yanatokea. Hapana, kila kitu kinapangwa. Yaani maisha yangu mimi au maisha yako wewe, wewe ndio responsible wa maisha yako. Kwa Kiswahili tunasema wewe ndiye mfanyaji mkuu. Yaani wewe ndio kila kitu. Maisha yako yakiharibika ni wewe ndio umeharibu, sio ndugu, sio rafiki, sio mtu mwingine. Kwa hiyo watu wanafikiria labda fulani ndugu yangu anisaidie, sijui kaka yangu anisaidie kwa sababu ana pesa, serikali nisaidie, sijui nani anisaidie. Ni wewe mwenyewe unatakiwa upambane kwa ajili ya maisha yako. Tafuta kazi, tafuta biashara, fanya hivi, chakalika.
Kitu kikikwama, hatuna mwingine wa kumlaumu, lakini ni wewe. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho vijana wengi wanaukataa ule, yani ile hali halisi, wanasema mimi sijafanikiwa kwa sababu ya fulani, yani sio fulani, wewe mwenyewe ndo hujatimiza wajibu wako wa kufanya ufanikiwe.
Yawezekana hicho ambacho nakizungumza ni wasanii wengi pia wanakwama kwa sababu ya hicho. Niliwahi kufanya interview na wasanii wengi sana hapa, kila mtu ananiambia meneja fulani alinikwamisha yule, huyu aliniahidi hichi lakini sikuweza kufanikiwa. Actually, ninaopiga nao story wengi, kila mtu anaangusha lawama kwa mtu mwingine. Mimi sijafanikiwa kimuziki kwa sababu ya huyu. Unafikiri vijana sasa hawa hususan ambao wapo kwenye industry ya sanaa wanatakiwa wafanye nini?
Vijana ambao wameshafika mbali au wale ambao wanaanza?
Wote tu ambao wanaanza, kwa sababu mimi na hakika kwa hesabu yangu ya haraka haraka ni asilimia kama sio 20 ambao ni angalau wamefika sehemu ya kati katika hawa wasanii ambao ndo tunawategemea, lakini the rest waliobakia najua wote hatua zao ni chache sana, ambazo ni za kwenye video mno kuliko kwenye maisha halisi.
Wote. Maisha halisi kweli. Okay. Kwanza kabisa kuna kitu muhimu ambacho ningependa kuzungumza. Katika maisha kila mtu anapitia kitu chake, kila mtu ana changamoto katika namna yake. Anaweza akawa ni manager, anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa ndo mkurugenzi wa lile eneo, anaweza akawa ni mtu fulani ambaye wewe unaamini angekusaidia kutoka pale kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini yeye pia ni binadamu, ana mapungufu. Lakini ukiachana na mapungufu, na yeye pia anapitia changamoto zake. Hapa duniani kila mtu ana changamoto, lakini kwa namna yake. Kwa hiyo usiwe wa kwanza kumnyoshea kidole fulani ndo amesababisha, ujui kitu gani yeye pia anapitia.
Yeah.
Lakini pia katika kutafuta nafasi usichoke. Hakuna meneja mmoja Tanzania nzima, kuna mameneja wengi. Hakuna studio moja hapa Tanzania, kuna studio nyingi.
Yeah.
Unasema mimi fulani amenibania pale studio ndo maana sijatoa ile nyimbo. Sijui mimi kuna mtu aliniconnect naye niende sijui wapi. Connection haiko moja, connection ziko nyingine. Ikishindikana sehemu moja, hamia sehemu nyingine. Kwa hiyo maisha yako yasiyo ya kunyooshea vidole watu wengine.
Oh yeah.
Wewe ukiona sehemu fulani haijakaa vizuri au haijafanikiwa, ama hamia kwingine, tutafika tu.
Ibana, ukiona sehemu yako moja haijafanikiwa, hemu hama, hamia kwingine. Mimi nataka nikupe nafasi, muda wetu kidogo nao unakimbia. Nataka nikupe nafasi utuambie kile ambacho leo ulisema bwana, mimi nikifika pale inabidi nizungumze na vijana wenzangu kwa undani zaidi.
Okay, nashukuru sana. Ningependa kuzungumza na vijana ambao wana kipaji katika mziki au sanaa kiujumla, ambao wanatamani kupata nafasi mbalimbali na hawajapata, pengine anafikiria hajui ataanzaje.
Oh yeah. Yes.
Mi ningependa nimshauri kwamba kitu cha kwanza, kipaji peke yake hakimfanyi yeye afanikiwe. Ila ili ufanikiwe lazima uchukue hatua katika hicho kipaji ulichonacho.
Oh yeah.
Kuna msemo unasema talent is not enough. Na ni jina la kitabu actually. Nasema talent is not enough. And unasema if you have talent you got a chance, but if you have a talent plus you will get out. Kwa maana kama una kipaji utapata nafasi, lakini kama una kipaji afu ukajiongeza, ile nafasi itatoka nje, yani tutaiona. Kwa maana unaweza ukawa una kipaji, labda mfano ni mwanamuziki, unaenda studio unaimba, lakini ukiwa na kile kipaji ukajiongeza na vitu vingine, ukashirikiana na watu ukanini na nini, tutakiona Tanzania, dunia nzima utavuma.
Kapambana huku na kule.
Kwa hiyo kama una kipaji usikae ukatulia yani mambo hayaendi yenyewe, lazima na wewe uchakalike.
Okay.
Kwa hiyo katika kuchakalika, kwanza kabisa kuna watu wana kipaji zaidi ya kimoja. Kuna mtu anaweza kupiga gitaa, kuna mtu anaweza kuimba, kuna mtu anaweza kupiga kinanda. Ana vipaji vingi katika mtu huyu mmoja.
Moja tu.
Ndio maajabu ya Mungu. Kuna watu wameumbwa hivyo. Kwa hiyo katika ulivyoumbwa navyo huwezi kutoka na vyote.
Oh yeah. Lazima kiwepo kimoja.
Tafuta kimoja ambacho unakiamini. Katika hicho kimoja kitengeneze katika namna ambayo tukikusikia tunasema da, huyu ase ameua.
Yule bana. Oh yeah.
Ukishafika katika hiyo namna, na Ukishakijua kitengeneze. Kitengeneze wapi? Fanya mazoezi, nenda studio, imba, jitoe, fanya nini, tutakiona katika jamii. Tukishakiona hicho kipaji chako, omba nafasi, platform. Watu wengi wanajua kuimba lakini wako mtaani.
Oh yeah.
Kwa sababu gani? Haombi nafasi, anakaa tu na kipaji chake. Omba nafasi, kuna karaoke sehemu. Kwenye karaoke kuna mameneja, kuna wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, kuna sijui nini wa maredio.
Oh yeah.
Wako pale wanapata drinks. Nenda pale imba, onyesha uwezo. You don't know nani anaweza kukushika mkono ukafika sehemu fulani.
Oh yeah.
Kwa ukionyeshe watu wakione, kama kweli ni kizuri lazima kitasapotiwa.
Okay.
Na mwisho kabisa uweke jitihada katika hicho kipaji chako.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukifanya vitu hivyo vinne ambavyo nimevizungumza, naamini kama uko nyumbani umekaa ukapita katika huo mtiririko. Inawezekana isiwe systematic lakini jitahidi. Yaani hautakuwa kama ulivyo sasa hivi, lazima kuna namna utapiga hatua. Kwa wale ambao wako katika wanafikiria kuanza au wako katika level ya kawaida. Lakini kwa wale ambao wameshaanza lakini bado hawajafika, vizuri wasikate tamaa, kwa sababu tunasema ili ufanikiwe lazima uwe na mwendelezo wa kitu. Tunasema consistency, yeah, uendelee.
Ujaribu jaribu. Ah.
Yaani kuna mtu akikusikia unaimba leo hakuelewi, kesho hakuelewi, mpaka akusikie miezi miwili mitatu anasema ah, kumbe anajua, lakini mara kwanza alikuignore.
Najua. Oh yeah.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu kwa mwendelezo. Tukisha kuona unafanya mara kwa mara, tutasema kuna kitu ndani yako na kweli watakusaidia.
Bwana, somo zuri sana kutoka kwa Janeth Shoka. Of course Janet Soka, sio Shoka bana. Janet Soka, somo zuri sana. Unasikiliza sasa hivi kupitia www.midundoradio.co.tz. Maeneo yetu Tanzania. Of course, kama umeenjoy basi nenda pale Instagram yetu kupitia midundo_online. Cheki na sisi hapo utuambie Janet anapatikana wapi? Janet anapatikana wapi?
Okay, mimi napatikana kwenye Instagram na akaunti yangu inaitwa Soka Janet Deo.
Okay.
Ya, mimi ukipita katika akaunti yangu ninaandika sana vitu vya kujitambua, maendeleo binafsi, lakini pia napenda kushauri.
Oh yeah.
Ninaamini sana katika kutiana moyo. Kuna nyakati unakata tamaa, unapoteza kabisa yani mwelekeo wa maisha. Kwa hiyo ukipata watu wawili watatu wanakutia moyo, tunarudi kwenye safari. Kwa hiyo utanifollow pale Instagram, natumia jina la Soka Janet Deo.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Soka Janet Deo, mcheki pale Instagram, of course inaweza kuwa poa zaidi. Lakini pia Janet, hizi shughuli yao wanazifanyia wapi? Mtu akitaka kuhudhuria maybe siku moja moja, leo amekusikia redioni, kuna wengine ambao wanatamani kukuona zaidi.
Yeah. Okay. Mimi nina platform, huwa naalikwa katika platform tofauti tofauti. Mimi binafsi sijafika bado kuandaa platform yangu.
Oh.
Ya, niko katika mchakato wa kukua, lakini natumia platform za wengine. Nina kila mwisho wa mwezi, kila Jumapili ya mwisho wa mwezi, tuna platform nzuri kabisa inaitwa Let's Talk About Life.
Okay.
Inakuwa kila Jumapili ya mwisho wa mwezi saa 7 mpaka saa 12 jioni pale Rombo Green View Hotel.
Oh yeah. Okay.
Ya, na Jumapili ya mwisho wa mwezi huu pia tutakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa hivyo
Hivi Lombo ndo iko pale Shekilango eh?
Shekilango. Ya.
Oh.
Ya.
Anaruhusiwa kualikwa mtu yoyote?
Mtu yoyote na ni bure kabisa. Kwa pale kuna mafunzo mbalimbali kuhusiana na kujitambua, kuna mimi, kuna wengine wa mahusiano, kuna wengine upande wa fedha, kuna saikolojia, kuna vitu vingi sana ambao tunafanya kama vijana, na tuna lengo zuri la kutamani kuipata Tanzania ambayo vijana wako na moto, wana morali kwa ajili ya kutengeneza maisha yao, lakini tuitengeneze jamii ambayo ina nguvu financial.
Oh yeah.
Yeah.
Ivana, every Sunday of course, mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi huu inabidi upige hesabu itakuwa ni Jumapili lini, so inabidi udondoke pale chap kidogo Rombo. Mitaa fulani ya Shekilango pale mapema kabisa saa 6 eh?
Saa 7 mpaka saa 12 jioni.
Oh yeah. Saa 7 mpaka saa 12 jioni, kula kabisa nyumbani kwenu, uje pale ukiwa vizuri. Of course kwa ajili ya kusikiliza na kuona kile ambacho kinafanyika kinakuwa mzuka zaidi. YouTube hujaanza kuweka vitu vyako kwa?
Huko bado, ila taratibu nitafika.
Oh. Bana, taratibu YouTube utafika. Check na si YouTube yetu tumia Midundo Online Media. So ajikuzungumza bana Janet, of course Bi Janet utakipata huko. Mimi ni Saba Tanzania. Asante sana kwa vile ambao unaendelea kusikiliza Midundo Radio. Una cha mwisho?
Cha mwisho kabisa, napenda kuwakumbusha vijana, sisi tupo wengi sana katika taifa hili. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, Tujitume, tusiwe wavivu na tuache visingizio.
Oh yeah.
Yeah.
Acha visingizio hapo ambapo ulipo sasa hivi, anza kujituma bana. Janet, maneno mazuri sana kutokea kwa bibie huyu. Mimi nakwambia acha kisingizio, anza kufanya kazi for this around. Jina langu Seba Tanzania, kwa sangu Instagram, Facebook na Twitter. Jina hilo hilo moja Seba Tanzania. By the way, kesho pia ni siku, it's a Throwback Thursday. Tunakutana hapa hapa saa 1 mpaka saa 3 usiku. Uliwasikiza bodi ya filamu, lakini pia kesho tutaendelea mwendelezo kuelekea Serengeti Music Festival. Nasha bwana, Nash MC ana somo lake pale Dodoma. I told you kwamba kesho pia tutazungumza na Nash kutokea Dodoma. So we kuwa attention tu na karatasi lako. Najua Nash ni miongoni mwa wasanii ambao always wanatoa masomo makubwa sana. Mwalimu Nash, mwalimu huyu wa sekondari ambaye anafundisha sanaa kwa ujumla na kujikomboa. Au vipi? Kikubwa ni kwenda kuenjoy kusikiza Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz. Of course Groove ndio inafuata sasa hivi. Mimi tunakutana kesho. Asante sana kwa Eco Sana Terrace, asante sana kwa Sidea Tanzania. Endelea kuenjoy. Oh, jamani, asante sana.